Kwa sasa na sisi ambao ni wapelekaji wa utukufu lazima tujipange, yani leo tuombe kabisa, yani tuombe katika maana leo sasa tunafunga maombi ya dunia. Mungu sasa ndio anatuwekea vitu sasa vya Jumapili leo. Na maana kesho hawezi kuhusika kutuwekea. Kesho tunaombea ibada. Kwa leo ndio tunawekewa ndani yetu sisi, ndani katika ulimwengu wa roho. Ndio anatubebesha vitu vyetu wenyewe vya kutuhusu sisi na vya kupeleka wapi? Kwa watumishi wa Mungu kanisani na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kulingana jinsi wewe utakavyoomba, kulingana jinsi wewe utakavyoomba, mtumishi wa Mungu, utakavyoomba katika roho na kweli, ndivyo Mungu atakavyokuwekea vitu vitakavyohusu. Mara unapopewa vitu, sio kama unapewa vitu vya kwenda kugawa vyote. Kuna vingine ambavyo Mungu anavibakiza ndani yako vya kusaidia wewe. Unaona? Vya kusaidia huduma yako, vya kusaidia maisha yako ujumla ya utumishi. Umeona? Sio kama vyote unaenda kuwapa watu vyote, kuna vingine ambavyo unabaki navyo. Lazima upewe. Umepigana kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa leo. Siku ndani ya siku 4. Umepambana, umepigania dunia. Lazima upewe zawadi. Umeona? Lazima upewe tuzo za hizi siku. Mungu anakupa tuzo za hizi siku ambazo umezipiga. Kwa hiyo sasa leo ndio tunafunga maombi. Na kama tunafunga maombi leo, lazima sasa ndani ya roho zetu, ndani ya roho zetu tuombe katika roho na kweli, tupambane katika roho na kweli, ili kusudi Mungu Baba ndani ya Zumaridi aweke makao ndani yetu, atuwekee vitu. Maana leo ndio siku ya kupewa vitu. Leo ndio siku ya kupelekewa vitu vizito katika ulimwengu wa roho vya kuwapelekea watu kanisani na dunia pia kwa ujumla. Umeona? Na dunia pia wanaotufuatilia katika YouTube. Na maana haya maombi kuna watu wanafuatilia, wanaangalia maono ambayo Mungu anatupa, ujumbe ambazo Mungu anatufunulia. Tumerusha jumbe kama 6 nyingi ambazo tumezirusha. Kwa hiyo wanaziangalia. Kwa hiyo maana wale ambao wanafuatilia, ndio maana tumeungana nao katikati ya maombi. Kwa hiyo vitu ambavyo Mungu atatupa sisi, na wale kule lazima Mungu atawapa, maana tulikuwa tumeungana nao katika ulimwengu wa roho. Maana tulikuwa nao pamoja katika ulimwengu wa roho. Umeona? Kwa hiyo lazima tuweze kupewa vitu sisi, hatunapoenda kuvigawa kanisani, lazima na wao watapewa. Hata kama wakiwa mbali watapewa kupitia kuangalia YouTube, kupitia kutazama ibada inavyoenda, ibada jinsi inavyoenda. Kwa hiyo na wenyewe Mungu atawapatia vitu. Kwa hiyo sasa sisi ambao tuko mahali hapa leo ndio siku yetu ya mwisho ya maombi ya dunia. Nimesema kama kesho tunaombea ibada tu. Tunaombea ibada, watu wawe na amani, watu wapokee, wafungue roho zao, tunavunja manguvu ya giza, manini, maroho ya mazoea, uchafu wote tunauvunja ili kusudi kinachokuja wakipokee vizuri. Unaona? Kwa hiyo sasa leo ni siku yetu rasmi ya kufunga maombi. Kwa hiyo lazima mtu anapofunga maombi lazima anapewa kitu fulani na Mungu, zawadi. Lazima upewe zawadi. Na zawadi ya Mungu huwa haionekani kwa macho, ila baadaye huwa inaonekana. Lakini kwa wakati ule ule anakupa katika roho. Umeona zawadi ambayo huwezi kuiona wewe. Umeona? Katika roho unaweza ukaiona katika roho, lakini katika mwili huwezi kuiona, utakuja kuiona baadaye. Umeona? Baadaye sasa ile zawadi Mungu sasa anakuja anaidhihirisha kwa macho ya namna ya. Hapo nilikuwa ningependa leo tuombe hata kama ni masaa, tupitilize masaa, sababu siku ya kesho hatuna kazi yoyote. Wafanya kazi sijui kama kesho tunaenda kazini. Kama kuna mtu aenda kazini anaweza katoka anaenda kalala. Sisi katoka tunapiga. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu nawaomba sana, ninawasihi. Yaani leo tuombe kabisa katika roho na kweli. Yaani tutaabishe miili yetu, tutalipwa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe kila Mungu chini ya jua. Kwa hiyo sasa tunapoingia katika maombi sasa, lazima sasa, maana siku ya leo ni fainali. Hata shetani kule pia amejipanga. Kapanga vifaru vyake, amepanga makatapila yake huko ya kishetani. Anajua kabisa leo nakuja kupigwa ya mwisho kwa wiki hii, na napumzika wiki moja. Wiki ijayo tunamfuata tena. Kwa hiyo ina maana lazima kuwa tukao ameandaa mashambulizi ya kufunga wiki. Umeona? Kwa hiyo sasa lazima sisi tunapoingia kwenye maombi haya tuingie katika roho na kweli kusudi tutoke na ushindi wa wiki hii. Umeona? Tutoke na ushindi, tupewe zawadi, Mungu atutumikie, atutumikie zawadi, atupatie zawadi ya utukufu wake. Lazima unajua hata kama hata kwenye ligi ya mpira au ligi yoyote tu ile, siku ya mwisho kwa watu wao wanajitahidi mno watu wachukue ushindi. Unaona? Siku ya mwisho iwe ni mpira, iwe ni ngumi, iwe ni mieleka, iwe ni nini. Yaani ile siku ya kupiga ile ya mwisho kama leo ni finali. Huwa wanajitahidi mno kwanza hata hawezi kula. Yaani anakuwa anawazia tu ile finali, hata chakula hawezi kupeleka mdomoni. Anakuwa anaisikia ile, anaifikiria ile ligi itakavyokuwa. Umeona? Inakuwa kwenye akili yake. Kwanza chakula anaweza asile, ufahamu wake wote unawazia ligi tu, Kombe, unawazia kombe, tunawazia kombe la dhahabu nibebe, kombe la anawazia hivi. Umeona? Kwa hiyo anakuwa ni ufahamu wake wote uko kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tunapoingia kwenye maombi, ufahamu wetu wote uelekee kwenye ligi. Umeona? Yaani uelekee kwenye ligi. Ligi yani leo ni fainali, yani ya kumalizia wiki. Kuanzia Jumanne ndani ya siku 4, leo ni siku ya 4 tunamalizia maombi ya dunia. Ile wiki tatu inakuja. Kwa hiyo wiki Mungu lazima atukabidhi vitu vya thamani. Umeona? Anatupa leo, atatuvika leo madini ya thamani, utukufu wa mkubwa wa Jumapili. Umeona? Anatuvika. Kwa hiyo sasa itategemea, najua Mungu anambariki mtu anayekubali kubarikiwa ndani ya roho yake. Unaona? Mtu anayekubali kubarikiwa ndio Mungu anambariki mtu kama huyo. Na baraka za Mungu huwa huwezi kuziona kwa haraka pale pale. Huwa baadaye zinakuja zinafunuka. Yaani kwa baadaye unabarikiwa rohoni, baadaye Mungu anakuja anaziisha zile baraka katika macho ya damu ya nyama. Wanadamu wote wanakuja kuzishuhudia baraka ambazo Mungu amekupa. Haiwezekani wewe mwanadamu, mtumishi wa Mungu, uombe maombi makali kiasi hiki afu Mungu atakuwa sikubariki. Hayo mambo asiye ni ndoto za kibwene hizo. Yaani maombi upige maombi mpaka unatoa jasho kiasi hiki. Nani ambaye duniani amemtumikia Mungu kama wewe? Nani ambaye anamwaga jasho naomba hata kama ni masaa mawili, lakini unaomba masaa yenye uhakika. Unatoa nguvu ya hali ya juu, hata mtu aliyelima shambani kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaani nguvu uliyotoa ni kubwa zaidi ya yule mtu aliyelima. Umeona? Haiwezekani Mungu akamwacha mtu anayempigania. Na maana hata sisi Mungu haonekani. Kwa hiyo atakuja kuonekana duniani kupitia sisi. Umeona? Sisi tunavyopigania shetani anaonekana, lakini matendo yake yanaonekana kupitia wafuasi ambao ni wanadamu, si ndio? Lakini yeye haonekani. Kwa hiyo shetani bila wanadamu asingeonekana, asingejulikana kwa shetani duniani, pasingekuwa wanadamu. Kwa hiyo shetani amejulikana duniani kupitia wanadamu, amewavaa wanadamu na matendo yale makubwa yanatendwa na wanadamu wakiwa wamevaa roho ya shetani ndani yao. Unaona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo tukio hata sisi leo. Kwa hiyo sisi leo Mungu haonekani, lakini anaonekana kupitia kampani yetu sisi. Yaani jinsi tunavyompigania atakuja kuonekana kupitia matendo. Na yale matendo hayatendi kupitia nyavu. Anayatenda kupitia wewe unayempigania. Umeona? Hawezi kuyatenda kupitia mti, hawezi kuyatenda kupitia mua, hawezi kuyatenda kupitia Mungu. Anajulikana kupitia wanadamu ambaye ni wewe. Umeona? Kwa mfano kama leo Zumaridi amefahamika dunia yote. Kote sasa hivi amefahamika. Mungu amefahamika kupitia Zumaridi. Asingekuwa Zumaridi, Mungu angefahamikia wapi? Nani angemjua Mungu hapa duniani? Hakuna mtu yoyote angemjua Mungu katika uso wa dunia. Watu wote hapa walikuwa wapagani tu, wasingejua neno Mungu. Lakini wamejua neno Mungu kupitia mwili wa mwanadamu. Mungu ameweka makao ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa sisi Mungu lazima atatulipa. Kwa sababu naye anataka atukuke duniani, atatukuka kupitia mwili wa nani? Sisi ambao tunampigania. Umeona? Shetani anatukuka kupitia waganga, kupitia watu wanaokwenda kuchukua mafrimaso, madawa, kwenda kujinani, anatukuka. Anajulikana, aisee, jamaa fulani ina ndaku za hatari. Shetani anatukuzwa kupitia mwili wa mwanadamu fulani, ametoka kama mtoto wake bwana. Yaani hela za shetani hizi, hapo anatambulika shetani katika uso wa dunia. Wanadamu walikuwa wanamjua kama shetani yupo na lazima kumtafuta, kumwaga mpaka makafara. Umeona? Kwa hiyo shetani na yeye kama sio wanadamu asingejulikana. Umeona? Amejulikana kupitia watu, na ndio maana sasa hivi tunawapigania watu aliowashika shetani. Maana shetani ameweka utawala wake kwa wanadamu. Mungu na yeye sasa amekuja, anataka autoe utawala wa shetani kwa wanadamu ili aweke utawala wake Mungu ndani ya wanadamu, ili kusudi Mungu na yeye Mungu ana wivu, anataka ajulikane Mungu ndani ya wanadamu. Unaona kitu kama hicho? Mungu ana wivu, anaona wivu. Watu walioumba kwa mkono wangu leo shetani amekaa ndani yao, alafu shetani anajulikana kupitia wanadamu. Kumbe Mungu anataka ajulikane kupitia wanadamu. Kwa kumbe sisi tunapoingia kwenye maombi kuiombea dunia kwa uchungu ndani ya roho zetu, ina maana Mungu Baba atakuja atambulike katika uso wa dunia kupitia sisi tunaopigania. Hawezi tena kujulikana kwa watu ambao hawajasota. Unaona? Anakuja kujulikana kwako wewe kwanza, na ndio maana tunarusha maombi, tunapiga maombi, jasho linatutoka mpaka tunachoka, mpaka tunasinzia, tukifaya mpaka tunalala pale, tunapumia juu juu mpaka tunasikia maumivu. Unaona? Inatunzwa ile kilipo, inatunzwa. Mwisho wa siku sura yako itakuja kuonekana jinsi ulivyopigania dunia, jinsi ulivyopigana mpaka ukachoka, mpaka ukalala chini ukaanza kulia, itakuja kuonekana duniani.
Kwa kitu kama hicho. Kwa moja kwa moja wewe unainuliwa. Unaona dunia ina I see, mbona mko mnafanya hivi? I see Mungu lazima atende matendo makubwa kama haya. Ndio mko mpaka mnatoa jasho kiasi mpaka mnalia. Watu wanaangalia zile clip zile, wanaanza kufuatilia matendo makuu ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo sasa wana wa Mfalme Zumaridi wasi. Leo ni fainali kuombea dunia, kuikabidhi mikononi mwa Mungu dunia. Dunia inateseka, inaangamia, inalia. Watu sasa hivi usiku mtu anatamani asilale ndani ya nyumba yake kwa vituko anavyofanyiwa ndani. Anatamani alale nje au anatamani aende kale kwa jirani kwa vituko ambavyo anafanyiwa na wachawi ndani ya nyumba yake. Umeona? Kwa hiyo sisi Mungu ametupa jukumu la kuombea watu kama wewe unaposikiliza, unasikia cha mchawi anatembea, unasikia? Ni kitu ambacho mshakisahau, lakini mwanzo ulikuwa unakisikia, lakini leo umekisahau. Kwenye kumbukumbu yako yaani umesahau kama kuna watu wanatembea, yaani kama kuna watu wanacheza wao. Kwa sababu sasa hivi unasinzia usingizi mzuri mzito. Sasa kuna watu ambao hawalali. Yaani ukiingia usiku kwao unafikiri yaani wanatamani Mungu amwambie Baba leta jua pawe mchana. Kwa vituko wanavyofanyiwa na wachawi usiku hakuna kulala. Ni kubebwa, ni kwenda kuloga, ni kubebwa, ni kukaliwa, ni kubebwa, ni kupelekwa mavikao, nyumba yako ni kukanyaga, ni kumwagiwa mchanga, ni maji, bomba la maji linafunguliwa, ni kumwagiwa maji, yaani mambo mabaya kabisa wanadamu wanafanyiwa na wachawi. Umeona? Kwa hiyo sasa na sisi ambao Mungu ametupa jukumu hilo, lazima tena leo tuingie kwenye maombi. Tupige wachawi mpaka nusu saa nzima. Yaani nusu saa nzima tuwatembee, tumewastahili siku nyingi sana. Yaani leo nusu saa nzima tupige, tulikuwa tunawapapasa. Sasa leo nusu saa nzima tutwange wachawi mpaka dakika 30. Tupige kwa hali ya juu wachawi leo. Watembelee kabisa. Wote wachawi kusanya, sogeza hapa, piga wachawi wote, mipango yao, maagano, makafara, uchawi wao, kila kitu piga, teketeza. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao hawalali. Umeona? Hawalali. Hata hapa na hapa wanaofuatilia wanasema kabisa kweli Zumaridi hatulali. Hawalali. Jamaa shetani kati usiku nyama yangu ipo. Bwana Yesu asifiwe mama. One. Mzima mama. Huku anamendea usiku. Anampa Bwana Yesu asifiwe, huko anatamani leo pakuchu usiku, leo kuna kikao. Leo nakubeba wewe huyu na Bwana Yesu asifiwe nimekupa na nakubeba usiku. Na Jumapili wote kanisani Bwana Yesu asifiwe. Na nimekubeba usiku. Unaona kitu kama hicho? Kwa lazima watumishi wa Baba sisi ambao tumepata neema tuwe na uchungu na dunia. Tuwe na uchungu na wenzetu ambao bado neema itawadondokea. Na neema kwao ndio hii inadondokea kupitia maombi tunawaombea. Ndio maana mabaya yanayofuatilia yatakoma, kutembelea na wachawi kupata koma, maana tunaombea, tunacombine dunia nzima kwa ujumla kuiombea. Isiwe Mgiriki, iwe Mchina, iwe Mkorea, iwe mtu wa Mwarabu, iwe nani, iwe yani wote tunawakabidhi mbele za Mungu. Mungu Baba apate kuwasimamia na kuwatenga na mabaya. Wale ambao wana maagano yao, tunayavunja maagano yenu, si mtakimbilia wapi? Umeona? Tunayavunja, kimbieni kwa Mungu Zumaridi. Tunateketeza maagano yote, makafara, maagano ya visima vya mafuta. Visima vya mafuta, kuna uchawi mkubwa kwenye visima vya mafuta. Tunapiga, muona, maagano ya visima yanayovutia mafuta ya petroli, mafuta ya nini, ya diesel nini, tunapiga maagano yote. Piga, tembea na visima vya mafuta, tembea Oman huko kuna visima vya mafuta. Tembelea, pangua maagano yote, makafara yote, matambiko yote tu jamani. Kama jinsi Mungu anavyotuonyesha, anatutia nguvu kwa kiasi kikubwa kwa habari ya kuingia kwenye maombi, sababu sio kama ananyamaza. Kama angekuwa ananyamaza, kila mtu angekuwa hana nguvu ya kuomba. Kama angekuwa Mungu hasemi ananyamaza, watu tungekuwa tunafanya hivi, kwa sababu tunajua hakuna Mungu asikii, hasemi. Lakini leo Mungu anasikia, si anasema sikupitia anayosema, si anatutia nguvu sisi kutafuta na kuomba. Umeona? Anasema tunaona mambo makubwa. Watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wasio na mfalme Zumaridi, tuingie kwenye maombi katika roho na kweli, tupambane, tuteketeze, tuangamize kabisa katika roho na kweli mipango yote. Yaani leo kuzimu ni kivumbi, maana tunafunga ibada ya leo ya maombi. Kwa hiyo naomba tuandae roho yako vizuri, maana kila mtu atalipwa kulingana jinsi alivyo. Umeona? Kila mtu atalipwa kupitia jinsi alivyojitoa mbele za Mungu.
Umejitayarisha, umepiga mpaka maliza kupiga fire, mpaka umelala chini, Mungu anakulipa. Mwanangu, chukua neti ya kusaidia mbele na mchao. Anakulipa. Kwa hiyo sasa ukipiga kwa mazoea utabaki. Umeona? Piga kabisa utulize akili. Piga kabisa leo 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 ni finali. Unaona? Unajua mimi sipendi ije siku moja itokee kama Mungu labda Mungu akatuinua kabisa katika uso wa dunia, alafu mmoja wetu akawa nguvu ya Mungu hana. Hiyo nitawashangaa kabisa. Yaani mmoja wetu tunaomba Mungu sasa atuinue katika uso wa dunia, atuinue tufahamike kabisa duniani huko. Alafu mmoja wetu tunaomba naye akawa hana nguvu. Yaani akawa hana nguvu ya Mungu wakati tunaomba naye. Na wewe unapokea sana kuliko watu wa kanisani. Hebu sasa jifikirie, angalia kanisani jinsi wanavyobinuka watu, ndio utajijua kama kumbe na vitu mimi. Umeona? Tazama tu kanisa jinsi linavyoanguka. Kanisa inaambiwa tu baba amefika kwenye diskona, watu wamelaliana kanisani. Umeona? Connection ya katika ulimwengu wa roho pale. Hapo ndipo utajua kumbe na vitu. Wewe mwenyewe tunapoingia kanisani, unavyoona watu wanavyolala, unavyowakia tu mkono hivi, mtu anashuka wakati wewe sio Zumaridi. Hebu wewe jitathmini. Unamwekea mtu mkono hivi anapiga chini mpaka anaenda nazima. Wakati ni wewe tu nani wewe sio Zumaridi. Unamwekea mkono mtu anapiga chini mpaka anazima. Ina maana ni vitu vilivyoko ndani yako ulivyovibeba. Ndio anapokea mpaka anazimia mpaka anakuwa kama vile amelewa. Vitu ulivyo navyo ambavyo umeondoka navyo huku ulivyopewa na Mungu. Umeona? Sasa nitakushangaa sana mwana mfalme kuja Mungu aje atuinue huko duniani, atupandishe na mamlaka makubwa ndani yetu. Alafu mmoja wetu akose nguvu ya Mungu, awe baridi, nitamshangaa. Na ukicheka sasa hivi kipindi cha maombi haya, na maombi ya kupewa vitu vikubwa inaishia mwezi wa 6. Umeona? Ya kupewa vitu vya dunia. Maana tukishafanya sherehe tumefunga tayari. Yanabaki tu maombi ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo ile kupewa vitu ni mwisho mwezi wa 6. Kwa hiyo ukicheza hapa ina maana sasa ni mwisho. Neema inakuwa imefungwa ya kupewa tena kitu wewe. Umeona vitu kama hivyo? Mpaka tukifikia hatua ya kufanya sherehe. Hapo sisi tunahitimisha. Si hitimisho hilo. Hiyo ni hitimisho la tukio ambalo tulikuwa nalo. Ni sawa na mwanachuo kamaliza chuo anafanywa sherehe, amehitimu. Amehitimu kamaliza kazi. Anafanyia sherehe na wazazi wake kubwa, anavika na magauni, kamaliza shule, kahitimu. Ndivyo ilivyo sasa. Wewe mwezi wa 6 unahitimu. Unahitimu kabisa vitu vikubwa vya dunia mwezi wa 6. Yanabakia maombi ya kawaida tu sasa ya kuombea na karama zetu, Mungu aziimarishe, azitetee basi. Lakini maombi ya kupewa vitu vikubwa vya thamani imebakiza miezi 2 na wiki 3. Tunafunga. Mlango wa neema ya kupewa vitu unafungwa kuanzia hapa kanisani. Umeona? Inakuwa hakuna sasa. Sasa wewe sasa hivi sasa ucheze. Na neema inafungwa mwezi wa 6 kupewa vitu vikubwa vya kimungu. Umeona? Sababu ya maombi tunaomba ya maombi ya dunia. Kwa hiyo Mungu anateremsha vitu vya dunia ndani yetu. Vinakaa. Sasa kumbe ukileta mchezo katika haya maombi vile vitu havikai ndani yako. Ukileta mchezo na usipokuwa makini hata baada ya maombi umerudi labda kanisani. Umerudi kufanya kabisa azama nini yani Mungu vile vile vitu vinatoweka. Na mwisho ni mwezi wa 6. Hupokei vile vitu vikubwa ndani yako, hupokei. Kwa hiyo lazima yake kipindi tuwe waangalifu sana watumishi wa Baba. Tuwe waangalifu wa hali ya juu kipindi hiki. Umeona? Vitu unavyopewa na Mungu wewe ni vikubwa. Ili ujue kama ni vikubwa, tazama unapomwekea mwanadamu mkono kanisani. Ndipo utajua. Hebu mwekee mwanadamu mkono kanisani kama hujapewa kitu chochote, hebu mwekee mkono. Ukiwa huna chochote kile, alafu uweke mkono kwa mtu, uone kama atatikisika. Uone kama atapata hivi, hafanyi. Maana kwa mkono wa mwanadamu unamweka, sio wa Mungu. Umeona? Kwa kumbe sisi tunapewa vitu vikubwa na sisi tunawapelekea watu kanisani. Na tunawapeleka watu kanisani, tunawapa na dunia nzima kwa ujumla. Na tunabaki na vitu ndani yetu kwa habari ya karama zetu. Tunabaki na vitu tena ndani yetu kwa karama zetu. Umeona? Kwa hiyo jamani, kila mtu achangamke. Miezi 2 na wiki 3 ni kesho tu. Wewe tegemea kama tungeingia wiki ya pili sasa hivi haraka haraka. Mbona ni haraka haraka sana? Haraka haraka tumeshaingia wiki ya pili ya maombi. Hiyo ndio tunaipiga ile kwetu tunakuja tena. Yaani wiki, yaani ni kesho. Ni kesho tu.
Kwa sasa ukizubaa mwana mfalme, Mungu atakuacha. Karama yako itabaki chini. Hautakuwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Utapewa saa ngapi? Hautapewa tena. Maana Mungu anaenda na hatua kwa hatua. Anaenda ngazi kwa ngazi. Akishamaliza maombi ya dunia, ina maana hapa anaenda hatua nyingine. Umeona? Anafunga kabisa tena, anafunga tena, anafunga kumpa mtu kitu cha kimwili. Umeona? Akikupa hawezi akakupa vikubwa kama hivi. Anakupa vya kulinda tu karama karama ulionayo. Anakupa tu labda kukusaidia. Yaani hakupi vitu kama vya sasa hivi. Neema kadogo tu kwa kusimamia, kadogo tu, sio kama hivi ambayo ndio kwa sasa hivi. Angalia maono ambayo Mungu anatoa hapa. Jumbe ambazo Mungu anatoa ni kubwa sana. Ni za ajabu, zinatisha, zinatikisa. Tunazisikia kwa masikio yetu kubwa. Hapo tutajua kwamba aisee, sidhani kama kuna maombi yatatokea makubwa kama haya. Hayapo. Hayapo. Maana Mungu anasema mwisho wa maombi shetani amning'iniza na mnyororo na mfunga akae. Ona kama maombi mengi tu mwana mfalme Zumaridi, utachengana na Mungu. Ya utachengana na Mungu kabisa, utachengana na mwaka wa Bwana uliokubalika. Hapa mimi ndo namaliza unapopokea mkono hivi. Si napanda tu vitu, mimi napanda tu. Naweka tu. Sasa ukiona kama ni mkono wa kawaida, ndivyo naweka pale pale vinayuka, vinajirudia. Naweka vinayuka, vinajirudia. Naweka, unakuja unakula shoti. Wakati umetoa nguvu zako nyingi, umetoa jasho lako kubwa, baadaye unakuja unakula shoti kwa sababu ya mizaa yako. Unaona? Kila mtu awe serious. Kila mtu yani awe serious. Yaani uwe na shamra shamra ndani ya roho yako. Na uwe na kiu, usiseme nimechoka. Baba tungeimba tu tuimbe. Nyimbo ziko kesho, sio leo. Kuna kuimba hapa. Mtu ndani ya roho yake anasema hapo, baba tungeimba sasa hivi tungeimba. Hakuna kuimba hapa. Tunafunga maombi kwa kupiga, tunapitiza masaa. Kuimba kesho, tena kesho jioni. Kesho jioni tunaimba. Kesho asubuhi kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Utaijua jiji tu la Mwanza. Ainuliwe mfalme. Ndivyo ilivyo. Ndugu mtazamaji unaangalia ZumaridiNews TV, tunawapigania dunia. Tumetoa uhai wetu kuja kuwapigania nyinyi. Nadhani mnatuona tunavyotaabika, tunavyowaombea. Tunaombea dunia nzima kwa ujumla. Hamtujui, hatuwajui. Lakini katika roho sisi ni ndugu. Katika roho sisi ni ndugu. Na ndio maana tumechukua jukumu la kubeba shida zenu. Mnateseka, mna magonjwa, matatizo mbalimbali, mikosi mbalimbali, laana mbalimbali, mambo mengi ambayo yanawasibu katika maisha yenu. Umeona? Kwa hiyo Zumaridi pamoja na timu yake muda huu tunaenda kuingia katikati ya maombi kwa habari ya kuombea dunia ambayo ni wewe. Kwa sababu dunia sio panya, dunia sio nyau wala sio mbwa, dunia ni mwanadamu aliyekaa ndani ya dunia, na mwanadamu ndio mwenye thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo mtazamaji, tunaenda kukuombea, yani endelea kukaa katika hali ya utulivu na wewe msihi Mungu hata siku ya Jumapili kwamba asikupite. Hebu ushawahi kumuona nani ambaye anaweza anaombea dunia tangu umekuwa, umezaliwa, umekuwa umefikisha miaka 50, miaka 40, miaka 30, miaka 20, miaka 25, miaka ngapi? Ushawahi kusikia nani anaombea dunia? Hapo ndipo utajua hakika Mungu amewaajilia kuwakomboa, kuwasaidia mizigo mliyobeba. Mna magonjwa ya kupandikizwa, mamikosi, balaa mbalimbali, laana mbalimbali, mizigo ambayo mmebebeshwa na shetani. Umeona? Kwa hiyo Zumaridi pamoja na timu yake tumejitoa mhanga katika roho bila unafiki kuombea dunia. Pamoja na mtazamaji ukiwemo katikati ya maombi. Tunakuombea uliotuma pia picha yako, tegemea makubwa Mungu kutendea kupitia picha ambayo umeituma. Tegemea tu. Naongea hapa nikiwa mtumishi wa Mungu ambaye nimehakikishwa. Mungu amenihakikisha katika vipimo vyote vya kiroho, akanikubali kama ni mtumishi wake, akashuka akakaa ndani yangu. Kwa hiyo na mimi naenda kukuombea wewe, tuma picha yako, tegemea makubwa, kilicho kusibu, tegemea kutoweka matatizo mbalimbali, tegemea kutoweka matatizo yote ambayo yanakusumbua. Na pia uendelee kufuatilia ZumaridiNews TV. Utukufu wa Mungu wa Jumapili ni mkubwa sana. Naomba ufuatilie ili kusudi Mungu muone sambamba. Uone jinsi Mungu utukufu wake unavyokuwa mkubwa mpaka wanadamu wanashindwa kutembea. Huo ni utukufu wa Mungu. Mpaka mwanadamu anashindwa kupiga hatua, anashindwa kutembea, amejaa utukufu, amejaa vitu vya thamani kwa sababu ya kukaa katika hali ya utulivu, ya kupeleka maombi na kuvunja makafara, maagano, mipango ya kishetani, mipango yote ya kishetani, mipango ya adui ambaye amekushika ndugu mtazamaji.
Mtazamaji, endelea kufuatilia ZumaridiNews TV siku ya leo, siku ya Ijumaa ya leo ni siku ya kufunga maombi yetu ya ndani ya siku nne. Tumeanza siku ya Jumanne asubuhi na jioni, Jumatano asubuhi na jioni, Alhamisi jana asubuhi na jioni, na leo tumeanza siku tumemalizia usiku wa leo. Kwa hiyo nakusihi sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, endelea kufuatilia matukio yetu. Hata clip ya leo ambayo tutakayotupa naona itarushwa kesho, ifuatilie kwa makini ya maombi yatakayorushwa, hebu yafuatilie. Nadhani maombi yetu ndugu mtazamaji unayaona, sio maombi kama tuliyoyazoea, ni maombi ya kumpiga shetani kama unavyompiga adui yako, unampiga mpaka anaumia, unampiga hata kifuti mpaka anaumia adui. Hiyo tunauvaa uhalisia. Shetani haonekani, lakini sisi tuna macho ya kiroho tunamuona. Kwa hiyo tunapiga, usishangae. Unapoona unapiga hivi, yaani maombi mapya ambayo Mungu ameyatoa paradiso moja kwa moja, sio kuangalizia kwa Ibrahimu, sio kuangalia kwa Musa, kuangalizia kwa Yesu, kuangalizia kwa Adamu, kwa Daudi. Hapana, hii ni moja kwa moja from Jerusalem kuja special kufuatilia hii clip ya mwisho wa maombi, uone kivumbi. Na zaidi mtazamaji, unaweza unashangaa watumishi wa Mungu, manabii walioko chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, jinsi wanavyoelezea maono wanayoyaona. Nilipotoka katika ulimwengu wa mwili nikaingia katika ulimwengu wa roho, nikavikwa chuma, nikavikwa viatu vya chuma, nikavikwa helmet, nikavikwa, nikapewa mtungi ya gesi. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Wanavikwaje machuma na nini? Wanavikwa, maana hii ni vita, haya maombi ya vita kwenda kumnyang'anya utawala shetani. Maana shetani alitawala dunia, alitawala kuikamata ikawa kama ya kwake, akatengeneza mbingu yake kuzimu. Kwa hiyo shetani, ndugu mtazamaji, hauwezi ukampiga kwa kufanya baba katika jina, baba tusaidie, baba. Hayo ni maombi ya hoja. Wewe na mume wako labda mmekofishana, mume wangu ipone, hayo ni hoja. Maombi ya kumtwanga shetani sio maombi ya baba sijui hapana. Lazima uwe uhalisia na Mungu akuvike. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, siku ya leo kama jinsi nilivyotangulia kusema ni siku ya kumalizia maombi yetu kwa siku nne zilizopita, tunamalizia siku ya nne. Kwa hiyo tutakutana tena wiki ijayo siku ya Jumanne. Maombi yetu yanaendelea mpaka mwezi wa sita mwishoni tutaendeleza haya maombi. Kwa hiyo leo tunamalizia maombi. Siku ya wiki ijayo, ile wiki inayokuja siku ya Jumanne, naomba tena uendelee kutufuatilia siku ya Jumanne tena mpaka Ijumaa. Tunahakikisha mpaka mpate haki zenu, tunahakikisha mpaka shetani aliyowafunga waachilie, tunahakikisha mpaka utukufu wa Mungu wazukie, tunahakikisha mpaka Zumaridi Mungu chini ya jua awatokee kusema na nyinyi na kuwapa mahitaji yenu.